Niliwabaini kwamba hali ya usafi ndani ya hospitali ya Mnazi Mmoja hairidhishi. Hospitali ni chafu kabisa, hairidhishi. Kwa sababu kizuri ambacho kinapendeza kwamba maodali wapo wengi. Mkurugenzi wa uendeshaji na utumishi anakiri kwamba maodali wapo karibu 560 au na 50 kama sikosei, lakini ukiangalia kazi inayofanywa ya usafi na idadi ya maodali hairidhishi. Sasa hii kwa utafiti wangu mdogo inatokana na usimamizi. Kwa mfano, kuna jumba jipya kule limejengwa, jumba la kukaa wananchi. Sote ni mashahidi na nyinyi mmechukua lile jumba, nafikiri tangu limejengwa halijawahi kusafishwa hata siku moja. Kuna hizi water pot hizi kwamba zinatoa maji, zote zimeota ugagasi. Alafu kingine kilichoniudhi na kunikera kwamba wananchi kule wanatoleshwa pesa, atoe shilingi 300 ndio aende chooni. Sasa nimeuliza, je, anapewa risiti? Mjanja choo si chake, hana anachokinunua, hafanyi chochote, lakini alipe 300. Sasa utashangaa 300 hiyo anaipeleka wapi? Mwananchi hapewi risiti. Lakini chengine kuna vyoo 6 kule, kuna banda la wananchi. Vyoo 6 viko vitatu na vitatu vimefungwa, viwili vimefungwa na huku viwili vimefungwa, kinatumika kimoja, huku kimoja, huku kimoja. Katika msongamano wa wananchi kama wale, haja ya kwenda chooni ya wananchi binadamu inamtokezea wakati wowote. Vimefungwa vile vyoo tu kwa sababu visisafishwe, visitumike, funguo hazipo wala hazijulikani. Sasa hiyo ni hali ya kwamba unakuta tunasumbua wananchi, kwamba serikali ishafanya jukumu kubwa kwa upande wake la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora na huduma iliyotukuka. Lakini kuna baadhi ya watu ambao ukifanya utafiti unagundua kwamba sijui wana tabia gani.
Hali hii kweli tunakaa sisi wananchi, chini hakujafagiwa mpaka saa hizi, halafu huku juu hali hii, jengo ni jipya lakini linaonekana ni chakavu. Mimi nimeshangaa sana kuona hali hii. Ehe, na sisi tunakaa ni wananchi wanatoka mbali mbali tunakuja kupumzika hapa. Ukienda kwenye vyoo kule tunachajiwa. Na vyoo ukienda hakuna maji, hakuna hivi, mara hivi. Sasa itakuwaje jamani? Tunaishi vipi? Ndio tumetoka tukasema wale wananchi wanaokaa kule ambapo jengo hili ni la kupumzikia. Lakini tunashangaa wananchi wanaenda kukaa kule eneo la chini ya miti, na kule tumekatazwa tusikae, tukae huku. Lakini wananchi wanakimbia kukaa huku kwa sababu gani? Au pamejitokeza nini hapa? Huduma hapana. Huduma zilizokuwepo ni mbovu.
Kiofisi hakuna huduma inayolipiwa, na kwa ufuatiliaji wangu niliofanya, kile sio mfanyakazi wa hospitali. Kwa hiyo nimelichukua hili na kulifuatilia, huyu anofanya hivyo ni nani, ili tumchukulie hatua za kinidhamu zinazostahili.